Wema kwanza sasa hivi sio rafiki yangu, ni kama ndugu yangu. Nilikuwa tu nimewaza kwamba kampuni yangu ndio ipo, lakini nani naweza nikafanya naye vitu ambavyo vikasimama na vikaonekana. Na kama hivyo kila mtu alikuwa anamuona Wema hayuko serious, hayuko nini, lakini mimi nimeweza kukaa na Wema kama ndugu yangu, tukawa tunashauriana tunaweza tukafanya nini. Anasema labda tufanye hiki na mimi nampa ushauri wangu. Kwa hiyo tukawa najaribu kumpa idea zangu ndo tunazifanya. Kwa mwisho wa siku tukija kuweka mezani tunakuwa wote tuko pamoja, tunaamua kufanya vitu kama hivi.
Na ni kwa nini Wema na si msanii mwingine yoyote yule anafanya movie ama mziki hapa Bongo?
Kwa nini Wema? Kwa sababu Wema amekuwa rafiki, akaingia mpaka kwenye undugu, na nikaona kwamba naweza nikafanya kitu na Wema kikawa tofauti na kikubwa. Kwa hiyo mwisho wa siku nikamwambia ndugu yangu tunaweza tukafanya vitu na watu wakatuona sisi tuko imara na tukafanya vitu vikubwa zaidi.